Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote, wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata nafasi hii kwa kazi moja, kukukaribisha uje uwahutubie Watanzania kupitia hadhara hii katika mkoa huu wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijakukaribisha, ninaomba niseme maneno mafupi sana. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii ya taifa ya maziko ya viongozi, na leo tukimzika hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendelea na shughuli ya kwenda kumhifadhi kule Chato, ukisaidiwa na makamu wa rais wa pili wa serikali ya Zanzibar. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie mawaziri wote ambao ni wajumbe wa kamati yako, makatibu wakuu wakiongozwa na makatibu wakuu viongozi, tumetekeleza maagizo yenu ambayo mmekuwa mkitupatia toka tulipopata msiba huu mzito, na tunaendelea kuwahakikishia kazi hii inahitaji ujasiri mkubwa, uvumilivu ndani ya moyo na utendaji wa kazi uliotukuka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bado tuko imara kwa unyenyekevu mkubwa tukimkumbuka hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kamati itaendelea kuyatekeleza yale yote yatakayokwenda kumhifadhi hayati rais wetu kwa heshima ya kiwango cha juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa kanda ya Ziwa wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa Mwanza na timu nzima iliyoshirikiana na kamati yetu kufanya maandalizi haya. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana wananchi wa Mwanza. Kama tutazungumza historia ya mzalendo huyu wa kweli wa taifa na mzalendo wa Afrika, hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, hatutaacha kuwakumbuka wana Mwanza, wana mchango mkubwa katika kukuza kipaji chake cha uongozi. Tunawashukuruni sana. Kule Geita Chato walimzaa, ninyi Mwanza mlianza kumkuza mkishirikiana na maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania. Tunayo heshima kwenu, mlituzalia na kukuza kitu chema kinachoacha kumbukumbu katika nchi yetu ya Tanzania. Tutamkumbuka hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika maisha yetu yote na kuendelea kuyaenzi yale mazuri aliyoyaacha katika taifa hili, bara la Afrika na ulimwengu mzima. Tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia na ninyi viongozi wetu wakuu wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuweze kuwa na subira, lakini vile vile tunaamini katika uongozi wenu na Mwenyezi Mungu ataendelea kulilinda taifa letu la Tanzania na kulijalia baraka zote zinazohitajika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuyasema haya machache, kwa heshima kubwa, kwa niaba ya mawaziri wenzangu wa pande zote mbili, bara na visiwani, na hasa kwa niaba ya waziri mwenzangu anayetoka ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, sasa ninaomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe uweze kuzungumza, kutoa salamu na kuongea yale ambayo unaona yanastahiki kuzungumzwa katika mkusanyiko huu wa leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.